Au tatu zaidi ili kufunga idadi ile ile ya magoli ambayo Mukwala anahitaji nafasi moja tu. Sawa. Ukiangalia magoli ambayo Mukwala amefunga, na watu wanapaswa kuelewa kitu kimoja kwamba kwa mfano tunaposema kwamba Ateba kwenye magoli yake 8 ana penalty 4, hatumaanishi kwamba striker anayefunga sana penalty sio striker mzuri, hapana. Tunatofautisha tu kwamba washambuliaji, kuna washambuliaji huwa hawapendi kupiga penalty, lakini bado wanakuwa na magoli mengi kwa sababu penalty ni nafasi rahisi ya kufunga. Unajua hujakabwa na mtu pale. Unajua kuna muda unaweza ukawa kwenye mbili lakini umekabwa. Kwenye penalty ukabwi na mtu. So ukweli ni kwamba penalty ni tukio rahisi la kufunga kuliko nafasi ya kawaida, even though watu wanakosa hizo hizo penalty. Kwa hiyo tunapojaribu kumwangalia mtu ambaye ni clinical zaidi na tukataja kwamba bwana huyu ana magoli mengi ya penalty, hatumaanishi kwamba huyu mtu magoli ya penalty hayahesabiki, hapana. Lakini kuna mwenzio ambaye hahitaji mpira utengwe ili afunge.
Kwa hiyo kamanda,
Sawa. Kwa hiyo kwa maneno mepesi kabisa ni kwamba Steve Desse Mukwala ana ratio nzuri ya kufunga kulingana na mechi anazocheza kuliko washambuliaji wengi sana, hata including hata mtu kama Prince Dube, kwa sababu hajacheza mechi nyingi, lakini hizo mechi alizocheza amezitendea haki. Sorry kidogo. Tuendelee hapo hapo. Umeelewa? Kwa hiyo kazi ya washambuliaji ni moja tu ya msingi, kufunga. Haya mengine sijui pressing, sijui mikimbio, sijui kukaa na mpira, ni vitu ambavyo vinakuja baada ya tukio la kufunga.
Kamanda, unataka kumaanisha kwamba kama Mukwala angepewa dakika nyingi za kucheza tungemshuhudia ama tungemuimba zaidi Mukwala kuliko washambuliaji wote Tanzania?
Yes, huo ndo
na hapo hapo kamanda, kwenye swala la Mukwala, ni dhahiri shahiri sasa mwalimu anapaswa aanze naye kwenye mechi ya dabi.
ya, unajua iko hivi. Whether anaanza Ateba au Mukwala, wote wana nafasi ile ile ya kufanya vizuri. Lakini kama ukiniuliza mimi ndo ningekuwa kwenye viatu vya Fadlu. Mechi ya dabi hii inayokuja, mimi ningewaanzisha wote wawili, Mukwala na Ateba.
Kwa nini wote wawili, kamanda?
Ni kuipa nafasi timu kushinda, kwa sababu unajua Simba kwangu mimi hawana nafasi hata ya kuwaza kuhusu tahadhari. Wao wanapaswa kama kuna risk ya kuchukua ili washinde, wanatakiwa waichukue hiyo risk, sio tahadhari.
Ila si tahadhari.
Wewe ushafungwa mechi 4 zilizopita, tahadhari ya nini tena ili utoke sare mechi inayofuata? Hapana.
Unamaanisha Simba kajilipua mchezo dhidi ya Young Africans?
Yes, yani mimi ningekuwa kocha, yani ningejilipua kuliko bomu la Hiroshima mwaka 45.
Kamanda, tunaomba urudie kauli yako uliyoiongea.
Ningekuwa mimi ndio kocha, ningejilipua kuliko bomu la Hiroshima mwaka 1945 Japani, Hiroshima na Nagasaki.
Fadlu Davids kule Japan.
Kwa sababu umeshapoteza mechi 4 mfululizo, huna tena muda wa kuwaza kwamba bwana hivi naweza kufungwa ya tano. Most likely unaweza kufungwa ya tano ndio. Sawa. Kwa hiyo wewe kitu cha tofauti unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba una maximize kuwaza kuhusu kushinda kuliko kuwaza kitu kingine chochote. Sawa. Sasa katika hali kama hiyo, kwangu mimi siku ya dabi mimi ningemwanzisha Jean Charles Ahoua benchi, ningewaweka mbele pale. Sawa. Mbele pale ningeweka front 3 ya Ateba, Mukwala na Mpanzu. Sawa. Alafu nyuma yao ndio ningemweka mtu kama Kibu na wachezaji wengine. Lengo langu ni kuipa Simba advantage kwenye eneo la kushambulia.
Kwa nini Ahoua bench?
Naam?
Kwa nini Ahoua bench?
Ni choice tu. Yaani haimaanishi kwamba ni mchezaji mbaya, ni choice tu kwamba unaweza ukamuingiza akiwa anatokea bench ili awe na impact nzuri zaidi. Lakini pia kwenye football kuna analysis inafanywa. Mabenchi ya ufundi yanafanya analysis kwa kufanyia analysis vikosi vya kwanza. Sawa. So kama una njia ya surprise kocha mwenzio unaitumia. Na mimi kwangu mimi hiyo ndio ingekuwa surprise yangu. Hiyo ndio ingekuwa surprise yangu kwamba bana, wewe unategemea pale kwamba lineup ya Simba ile siku itakuwa Ateba asimame mbele, alafu nyuma yake wasimame Mpanzu, Ahoua na Kibu. Nyuma ya Kibu unategemea wasimame Kagoma na Ngoma. Mstari wa watu wanne unategemea uwe Che Malone Fondoh, Hamza, Shaba Kapombe, golini Spider Camara.
Shabalala,
Sawa? Hii ndio lineup ambayo piga ua Yanga wameifanyia analysis na wameifanyia mazoezi kwa angalau 70%. Kwa hiyo wewe kama kocha una moja kati ya vitu ambavyo unawajibu navyo ni kujaribu kumsurprise mpinzani wako, kumletea kitu ambacho hajajiandaa nacho. Sawa? Ndio hiki ninachokisema kwamba kama mimi ningekuwa na nafasi, yani mimi siko karibu na Fadlu, lakini kama ningepata nafasi ya kuzungumza naye hata dakika 5, ningemwambia coach, I need you to take risks.
Fadlu Davids.
Yani nahitaji uchukue risk vyovyote vile unavyoweza kuchukua hii mechi tushinde. Hatuwezi kushinda hii mechi kwa kuingia na mawazo conservative, kuingia na mawazo kwamba bwana tunatakiwa tumzuie Yanga. Mawazo ambayo Simba wanatakiwa.